Nimeomba nizungumze kuhusu afya ya akili, lakini nihusianishe na uchumi na mahusiano na ndoa, lakini focus ni afya ya akili, lakini naihusianisha na uchumi wako na mahusiano na ndoa yako, na namna gani hivyo viwili unaweza ukavitumia kuijenga afya yako ya akili. Watu wengi hatufahamu afya ya akili, lakini naomba nikwambie changamoto ya afya ya akili imekuwa kubwa Tanzania kuliko unavyoweza kufikiri. Nimefanya kazi ya kushauri watu mwaka wa 29 sasa hivi, lakini level ya changamoto ya afya ya akili sasa hivi ni kubwa katika hali ambayo huwezi kuijua. Wengi mnakubaliana na mimi hapa, rate ya watu kujiua Tanzania imeongezeka. Wangapi wanakubaliana na mimi? Na wangapi wanakubaliana na mimi kwamba wanaojiua sio wale ambao wa kawaida sana, ni watu kama wewe? Wangapi wanakubaliana na mimi? Mpaka mwaka jana takwimu za Tanzania, katika watu wanne mmoja ana changamoto ya afya ya akili. Mpaka mwaka jana. Mpaka mwaka jana. Mpaka mwaka jana. Kwa level ya dunia, kila baada ya sekunde 40 kuna mtu anajiua. Jana mmeona amezungumza Profesa Kabudi bungeni kwamba watumia bangi wameongezeka kwa asilimia 34. Na kwenye ile hotuba alipale kwenye Millard Ayo nikachukua nikaicrop kwangu, nikasema nimefanya kazi ya ushauri kwa miaka 29. For the past miaka 4 watu wanaokuja wenye changamoto ya kuvuta bangi na waraibu wa bangi wanaokuja ofisini ni wanawake. Miaka 5-6 huko nyuma tulikuwa tunazungumza bangi ni changamoto ya wanaume, lakini sasa hivi wake za watu, mabinti wazuri wanafanya kazi benki na taasisi nyingine, lakini wanakula ganja. Vijana wanaokuja ofisini ambao wazazi wao wanaleta niongee nao wanavuta bangi, mama zao wanaleta niongee nao wanavuta bangi. Na waulizaga ili swali wale vijana, wewe ungekuwa unavuta hivi bangi, mtoto wako ungemshauri nini? Inashangaza, zamani walikuwa wananiambia natamani sitokee kwa watoto wangu. Sasa hivi vijana wananiambia nitamwambia mtoto wangu avute ila ajichunge. Kwa hiyo vijana wameshaona kabisa ni kitu cha kawaida kula bangi. Kula bangi. Sasa changamoto ya afya ya akili imekuwa kubwa kwa sababu bangi ni mojawapo ya changamoto inayoleta ugonjwa wa akili ambao unaitwa addiction. Sasa kwa kifupi naomba nikwambie hivi, sio wote wenye changamoto ya afya ya akili wanajijua. Yamkini na wewe una changamoto ya afya ya akili na hujijui. Yamkini umekaa hapa unacheza taarabu lakini una changamoto. Na yamkini sio tu changamoto, una ugonjwa. Maanake kuna vitu vitatu ambavyo watu wengi hawajui. Namba moja, kuna changamoto ya afya ya akili. Namba mbili, kuna magonjwa ya akili. Na namba tatu, kuna ulemavu wa akili. Kwa kifupi nikwambie tofauti. Changamoto ya afya ya akili ni vitu vya kawaida tu kama stress. Kwa mfano, ukiwa na stress maanake una changamoto ya afya ya akili. Ukiwa huwezi kumudu hisia zako, una changamoto ya afya ya akili. Unaona kuna watu ambao hawawezi kumudu hisia. Yaani akiwa hana hela, hawezi kumudu hisia ya kutokuwa na hela. Anahangaika mpaka unamjua kabisa hana hela. Na kuna wengine akiwa ana hela, hawezi kumudu hisia za ana hela. Atahangaika mpaka kila mtu ajue kwamba ana hela. Anatoa ofa ovyo, atakuuliza una njaa nikununulie chakula, mbona unaonekana? Yaani atahangaika, hela inamhangaisha mpaka ipungue ndio anakuwa binadamu. Unawajua hao watu eh? Hiyo ni changamoto ya afya ya akili. Kuna mtu ambao ukimuuzi kidogo, hata kama kuna watu, hawezi kuzuia hisia zake za kwamba nitakwambia baadaye, anaropoka hapo hapo. Tena anakwambia kabisa utanisamehe sasa hivi pepo langu limeshanijia. Huyo ana changamoto ya afya ya akili. Ukiona huwezi kumudu hisia zako, chakula kikija unakula mpaka unapumulia juu, yani huwezi kusema inatosha. Wewe una changamoto ya afya ya akili. Wenye afya ya akili wana uwezo wa kusema nimeshiba. Hujawahi kuona watu ambao ni wazuri sana lakini kinywaji kikija hawezi kumaliza, hawezi kuacha, ni mpaka bebwe.
Hiyo ni mojawapo ya changamoto ya afya ya akili. Sasa magonjwa ya akili yanakuja pale ambapo unashindwa kumudu changamoto. Kwa mfano, nakupa mfano rahisi. Ukishindwa kumudu stress, unatumbukia kwenye sonona. Mnajua sonona eh? Kwa Kiingereza inaitwaje? Depression. Sasa watu wengi tuna depression au tunaishi na watu wenye depression na hawatujui dalili za depression. Dalili ya kwanza, mtu mwenye depression anakuwa na upweke uliopitiliza. Unashangaa unakuwa na upweke mkubwa sana. Dalili ya pili, unapenda kujitenga, hutaki watu, hutaki kukaa karibu na watu, unataka ukaekae mwenyewe. Dalili ya tatu, huzuni ya muda mrefu. Ukiona una huzuni imekaa wiki 2 mpaka wiki ya tatu, wewe unasonona. Sasa kitu ambacho wengi hawajui ambacho ndio risk, asilimia 65 mpaka 70 ya watu wenye sonona wanajiua wenyewe. Kwa hiyo ukiona mtu aliyewahi kuwaza kujiua au aliyejaribu kujiua, automatically amewahi kupita kwenye depression. Huwezi kutaka kujiua au kuwaza kujiua kama hauna nini? Depression. Sasa wazazi wengine watoto wao wana depression na hajui. Juzi mtu mmoja mkubwa tu serikalini ameniambia mtoto wangu ametoka masters nje, amekaa gorofani miezi 3 hashuki kula. Wao wanajua ana conflict na girlfriend wake, kumbe ana acute depression. Amejaribu kujua karibu mara 5 mara 6, yani Mungu tu anamweka. Sasa hiyo ni namba 2, magonjwa ya akili. Na kuna wengine, kuna watu wana magonjwa hawajui. Kuna ugonjwa unaitwa OCD. Dada yangu mgeni rasmi, OCD kuna ile ya polisi eh? Ila kuna ugonjwa unaitwa OCD, Obsessive Compulsive Disorder. Watu wana huu ugonjwa hawajijui. Utajijuaje una huu ugonjwa? Unapenda kufanya vitu vya kurudia rudia. Unalala, kuna kitu unakwambia umefunga mlango. Unaenda unafunga, unarudi unalala. Kuna kitu unakwambia umefunga kweli? Unaenda unarudi. Ukiona umetoka zaidi ya mara 2, wewe una OCD. Unazima gari, kuna kitu kinakwambia hujazima. Unaenda tena unalizima, unafungua, unawasha, unafungua. Unaenda tena. Ukiona umerudi zaidi ya mara 2, una OCD. Au unapika alafu umeshika kitambaa, unakoroga, unafuta, unakoroga, unafuta. Hata akijamwagika unafuta, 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 unakoroga. Wewe akilini mwako unajua wewe ni msafi, wewe sio msafi, unaumwa. Kwenye OCD tupo. Au unapanga vitu, unapanga, unapanga, alafu unaviangalia, unapanga, unapanga, vimeshapangika, unavivuruga mwenyewe, unapanga tena, unapanga. Mume wako anasema mke wangu yuko smart kweli. Sio usmart, ni ugonjwa. Sasa hiyo ni namba 2. Namba 3 nimekwambia ni ulemavu. Ulemavu tofauti na magonjwa ya akili pamoja na changamoto. Ulemavu wenyewe tunazaliwa nao. Kama umempata mtoto amezaliwa ana changamoto, huo ndio unaoitwa ulemavu wa akili. Kwa mfano usonji, mnajua autism? Autism ni ulemavu kwa sababu mtoto anafanya nini? Anakuja nao. Au kuna ugonjwa unaitwa ADHD, mmeshakusikia? Attention Deficit Hyperactive Disorder. Unakuwa na mtoto mtundu kupitiliza. Yaani ukiwa na mtoto mtundu unakuwa na mdada mmoja wa kazi. Ukiwa na mtoto mwenye ADHD unakuwa na wadada watatu. Huu unaitwa ulemavu kwa sababu anazaliwa nao. Sasa kitu ambacho naongea na wanawake na naomba niwaambie ukweli. Tafiti zamani zilionyesha kwamba ulemavu wa akili unatokana na DNA, mbegu ya mama na mbegu ya baba zinaweza zikapata shida. Tafiti current zimeonekana ulemavu wa akili unasababishwa na kilichokutokea wewe kihisia ukiwa una mimba, kuanzia mimba ya miezi 4. Kwa hiyo epuka ukiwa mjamzito kuexperience matukio au kubeba machungu au vitu vyenye hisia kali, kwa sababu ile umbilical cord, kile kiwaya, kile kitovu kinachoenda kwa mtoto, wanawake mnafikiri kinapeleka chakula peke yake, kinapeleka na hisia. Kwa hiyo unaweza kuzaa mtoto mwenye shida kwa sababu ulishindwa kumudu stress zako ukiwa mjamzito. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo ukibeba mimba, kuwa makini sana na vitu gani unatazama, vitu gani unasikiliza, changamoto za ndoa yako, kwa sababu unaweza kuzaa mtoto mwenye shida kwa sababu tu ya hisia zako. Mtoto akiwa tumboni hawezi kumudu stress kama wewe. Kwa hiyo akibeba zile stress anazaliwa tayari ana nini? Sasa nenda kwenye tafiti za mahospitalini utakuja kugundua ukweli naosema. Sasa hivi kiwango cha wamama kuzaa watoto wenye usonji kimeongezeka. Na wababa wengi ukishazaa mtoto wa vile anakuambia bana, sisi kwetu hamna hii kitu, huyu mtoto atakuwa sio wa kwangu au mtoto atakuwa ni huko kwenu. Kwa nini? Sio kitu cha DNA, ni kitu kimetokana na changamoto za kihisia. Kwa Kuna mtu ananielewa? Sasa kwa kifupi ngoja nikwambie utajigunduaje una changamoto ya afya ya akili. Ngoja nije kwako. Sawa? Utajigunduaje? Namba 1, ukianza kuona mawazo yako mengi yako negative. Unawaza vitu negative. Mtu anakuambia bwana unaweza, unasema siwezi. Umependeza, sijapendeza. Invest UTT, mimi siwezi. Yaani wewe kila kitu unakuwa negative. Ukianza kuona level ya negativity inaongezeka, una changamoto ya afya ya akili. Namba 2, ukiona uzito wako unaongezeka ghafla. Uko hapo? Uko hapo? Ukiona uzito wako unaongezeka, nani anajua kwa nini? Kwa nini uzito wako unahusianishwa na afya, changamoto ya afya ya akili? Jibu ni moja. Kwa mwanamke ukiwa na level ya stress iliyo juu, metabolism, mfumo wako wa mmeng'enyo unashuka kwa asilimia 60. Ukishuka mfumo wako wa mmeng'enyo, maana kila unachokula hakisagwi, kina deposit, unanenepa. Na bila we kujua, stress inazalisha homoni inaitwa cortisol. Nenda ka Google utaiona. Cortisol ikinyanyuka mwilini mwako, unakuwa una crave vitu vyenye mafuta na vitu vyenye sukari. Kwa ukitaka kujua signal ya kwamba mwili wako una stress, angalia kiwango chako cha kunywa soda, angalia sukari unaongeza kwenye chai, angalia kula kwako chocolate na vitu vyenye mafuta na vitu vitamu, maana yake mwili wako una cortisol. Sasa kama hujui, cortisol ikinyanyuka inaharibu pia estrogen yako. Estrogen homoni yako inayoweza kukupa wewe hamu ya tendo la seksi, ikinyanyuka ile ikiharibiwa, ndio maana tuna warembo wengi sana kama mlioko hapa, lakini hamu ya seksi kwisha habari yake. Uongo. Kumbuka kuna watu wanacheza hapa, ukiwaona unaweza kufikiri shemeji, mashallah, Mungu amemjalia, kumbe bila bila. Miaka 5 6, miezi mitatu minne, bila bila. Unashangaa mbona siku hizi sifeel chochote? Unajiita mwanamke chuma, mwanamke shoka, kumbe unaumwa. Cortisol imeshaharibu estrogen, estrogen hakuna chochote, umbo zuri lakini hamu ni sawa sawa na kisu kikali lakini hakikati. Sasa imagine umekuwa mrembo, mzuri, umependeza, hautumiki, hufai kwa matumizi ya binadamu wala sio ya binadamu. Inahusu. Hamu imekwisha. Wanaume estrogen hawana, sisi hatuna estrogen, tuna testosterone ambayo ni mume wako. Stress mwanaume akiwa nayo haimuathiri uzito, anachakaa tu lakini hawi mzito, lakini inaathiri testosterone kwa mwanaume wako. Sasa kwa wanaume ikiharibu testosterone yao, ngoja nikupe siri ambayo hujui. Uwezo wake wa testosterone unazeeka miaka 10 kuliko umri wake wa kawaida. Kwa hiyo kama na miaka 45, testosterone level yake inakuwa miaka, kama na miaka 50, testosterone inakuwa miaka. Na kama ulikuwa hujui, changamoto ya sasa hivi ya watu kupata watoto au kupata gap kubwa ya watoto, mtoto wa kwanza na miaka 19, mwingine anayefuata miaka 4. Kwa nini watu wanapata changamoto ya kuto kupata watoto au kuchelewa kupata watoto? Mwanaume akishapata changamoto ya estrogen anakuwa ana sperms ambazo hazina uwezo wa kuzalisha. Mwanamke akiwa na changamoto kubwa ya stress, estrogen yake imeharibika, ovaries zinatoa mayai lakini yale mayai hayawezi kurutubishwa. Kwa hiyo mwanaume akiwa na level kubwa ya stress na mwanamke ana level kubwa ya stress, either hawatopata watoto au wanakuja kupata watoto kwa shida. Kuna mtu ananielewa? Ndio maana sasa hivi magynecologist anakuja mwanamke anamchambua, hana tatizo. Mume anakuja hana tatizo la kiafya, lakini anashangaa kwa nini hawapati shida. Wanavoletwa ofisini kwetu, unawauliza nini mnapitia kwenye maisha yenu, wanakuambia stress wanachopitia. Unawaambia hata ningekuwa mimi Mungu singewapa mtoto. Wengine wamekwenda wamedeal na stress zao na maisha yao na wamepata watoto. Dar es Salaam na watoto wawili wameitwa jina langu Chris kwa sababu niliwasaidia kwenye point hiyo hiyo. Walikuwa hawana watoto au wamechelewa kupata watoto, lakini wana changamoto za stress, lakini hawashindwa kuconnect kwamba level ya stress na uwezo wa kupata mtoto. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?
Utajigunduaje una changamoto ya afya ya akili, especially level juu ya stress? Jambo la tatu, ukiona unanyemelewa au unasumbuliwa sana na vimagonjwa vifuatavyo: kichwa kuuma mara kwa mara, tumbo kukusumbua mara kwa mara, lakini pia magonjwa ya ngozi. Una ngozi ambayo ukipaka mafuta inakuwa kavu vile vile. Lip unapaka mafuta, unaweka lip shine, lakini lips kavu kama ngozi ya kisigino. Unashangaa kwa nini ngozi yangu inakuwa ngumu. Stress ikiwa kubwa kwenye maisha yako, ngozi ina react. Kati ya vitu vitatu vina react zaidi ukiwa na stress ni ngozi, tumbo lako pamoja na mifupa yako. Wale ambao mnafahamu misuli na kushika mara kwa mara, unasikia misuli mgongo. Kwa nini sasa hivi matatizo ya misuli yamekuwa mengi? Pingili, sasa hivi kila mtu kuanzia pingili. Ujue misuli ina react zaidi kwa sababu. Lakini jambo la nne, kujigundua kama una changamoto ya afya ya akili ni pale ambapo unaona appetite yako haikai stable. Leo unapenda hichi sana, kesho upendi. Appetite yako ina. Lakini jambo la tano, kujijali kwako kunashuka. Zamani ulikuwa unajijali, ukienda kwenye shughuli kama hii unatumia muda mrefu kujiandaa. Sasa hivi hujijali, unatupia weaving yako tu, unashindwa kuelewa umebeba kuku au umebeba nini. Kujijali kwako kumefanya nini? Kumeisha. Zamani ulikuwa unajijali, yani unajiangalia, sasa hivi wala. Ukiona hivyo ujue una stress. Sasa ngoja nikuonyeshe vitu vichache. Kuna watu wengi wameniuliza hili swali, kama mjaniuliza baadaye ngoja nilijibu. Yako magonjwa zaidi ya asilimia 65 mpaka 70 ambayo watu wengi wanakwenda hospitali wakijua wanaumwa haya magonjwa kwa sababu ya biological reasons, lakini ni kwa sababu miili yao imebeba negative emotions au stress kwenye miili yao. Ugonjwa namba 1, magonjwa ya moyo. Hapo tuna ile range yote ya cardiovascular diseases, high blood pressure, low blood pressure, heart attack, heart failure na magonjwa mengine kama hayo. Ugonjwa namba 2, magonjwa yanayohusu ubongo wako. Hapo tunapata kansa za ubongo, wanaita brain tumor, pamoja na changamoto za kusahau. Zamani watu wanaosahau walikuwa wababu na wabibi. Sasa hivi binti mdogo kama wewe ukikaa hapo ushasahau simu. Wangapi imeshakutokea unasahau mpaka mtu anakupigia simu, kitendo cha kutoa simu mezani kufika hapo ushamsahau nani amepiga, unamuuliza hivi naongea na nani tena? Imeshawahi kukutokea? Kusahau kumekuwa issue. Magonjwa namba 3, ugonjwa wa figo. Huwa nawaambia watu pale Dar es Salaam miaka 5-6 iliyopita, dialysis center, wanafahamu dialysis wanaita nini? Kuchuja damu eh? Au kusafisha damu. Vituo vilikuwa vifiki hata 6. Sasa hivi viko kila sehemu, hata Arusha hapa nimeulizia vituo vya dialysis kila sehemu, nashindwa kuelewa nini kimetokea na figo za watu. Mbona sasa hivi watu wanasafisha figo sana? Naomba nikwambie, usipomudu stress zako na ukaweka negative emotions ndani yako muda mrefu, figo yako inakufa. Na naomba nikwambie, kama una changamoto ya kusamehe, kati ya vitu vitakavyoanza kufa kwenye mwili wako ni figo. Naomba nirudie, kama una changamoto ya kusamehe, kwa sababu kusamehe kuna induce a lot of negative toxic ndani ya mwili, kitakachokufa ndani yako cha kwanza ni figo. Ugonjwa namba 4, liver. Sasa naomba nikwambie, Mungu ameweka ini kuchuja sumu. Kwa nini ukiwa hujasamehe na ukiwa una hasira ini linakufa? Kwa sababu hasira na negative emotion yoyote inapeleka kwenye mwili sumu ile ile ambayo ingeweza kupata simu ukiumwa na nyoka au ukiumwa na kitu kingine. Kwa hiyo magonjwa ya ini ni magonjwa ambayo yanaweza kutusumbua kwa sababu ya changamoto za afya ya akili. Magonjwa yanayofuata ni magonjwa ya mifupa na misuli. Mifupa na misuli. Magonjwa namba 6, magonjwa yanayohusu tumbo mkubwa. Hapo tunapata watu wenye H. pylori. Mmeshasikia H. pylori? Hapo tunapata watu wenye constipation. Mmeshasikia bawasiri? Sasa ukipata bawasiri, unafahamu dalili yake? Ukiwa na bawasiri, wangapi wanajua bawasiri? Constipation inaitwa. Kichoo chako kinakuwa kigumu kama cha mbuzi, alafu kinakuwa kigumu kutoka, alafu ukiendelea kupushi kuna nyama inatoka kwenye haja kubwa. Ikitoka ile nyama hairudi.
Mpaka ukafanyiwe minor surgery. Ndio. Ukifanyiwa minor surgery, sasa wagonjwa wangu wengi wanaokuja ofisini, imetoka, anaenda anafanyiwa minor surgery, inarudishwa ndani, anakaa miezi 3 kwa sababu stress bado haishughulikia. Ile nyama inafanya nini? Inatoka tena. Kwa hiyo kila baada ya miezi mitatu minne anakwenda hospitali kufanyiwa minor surgery. Huwa nawaambia itaendelea kutoka tu mpaka ushughulikie kitu kinachokupa stress. Kuna mtu ananielewa? Lazima ushughulikie kinachokupa stress, ile nyama itaendelea kutoka tu. Constipation. Lakini ugonjwa unaofuatia hapo hapo kwenye magonjwa ya tumbo ni ulcers. Watu wenye ulcers wote, vitu vifuatavyo vimewasababishia ulcers. Cha kwanza ni stress. Cha pili ni dozi za muda mrefu kama maflagil yale za muda mrefu. Lakini cha tatu ni aina ya vyakula watu wanavyokula. Lakini namba moja nimesema nini? Stress. Ukiwa na kiwango kikubwa cha stress kinasababisha gesi. Na ukitaka kujigundua una stress ya juu, angalia nyakati ambazo unajishangaa una gesi. Hujawahi kutokea hicho kipindi? Ukiwa una kipindi una stress, signal kubwa, gesi. Unashangaa unakula kitu cha kawaida tu, unashangaa gesi inapanda sana. Unaenda hospitali wanakupaga dawa fulani hivi ya maziwa maziwa hivi. Utakunywa ile dawa, gesi haitokaa ishe, kama kitu kinachokupa stress bado kipo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwa badala ya kushughulikia changamoto za kimwili kwenda hospitalini, shughulikia mazingira yanayokupa stress. Ngozi yako inaweza kukusumbua sana ukiwa na stress, unasikia harara, chunusi, ukavu wa ngozi. Na nimesema kwa ninyi akina mama, signal nyingine mtakayojua ni hamu ya tendo la ndoa kufa. Na utajuaje una hiyo changamoto? Ukiona hiyo hamu imepotea zaidi ya miezi 3. Sasa kuna wengine wananiambia mitatu, mimi na miezi 9 hapa. Kwanza kuna wengine hata ujigundui ulifanyaga lini. Wewe uko jeshi la mtu mmoja. Hujigundui. Zamani unajifahamu kabisa, ulikuwa ukiguswa kidogo tu yani maji haya. Sasa hivi hangaika hangaika na wewe. Unafunga kama vile unamtafuta Kristo. Hamna kitu. Kukavu kama barabara ya kuendea Arusha hiyo. Alafu unasema ni mambo ya kawaida. Stresi, mwambie mwenzako acha stresi. Wewe ongea na watu wa pharmacy sasa hivi, hamna dawa inauzwa kama lubricant. Kwa nini? Ukavu. Wale ambao mtumii lubricant, mate. Mmoja nilikuwa namfanyia session, niko hotelini hapo, nikamfanyia, akaniambia Mauki, mimi ulitushauri tutumie lubricant, nimetumia na yenyewe inakauka. Nikamwambia wewe ya kwako hiyo moto sasa. Mpaka lubricant inakauka, mama unarejeta. Mwambie mwenzako unarejeta. Watu wa Mungu, naomba nikwambie, kama unataka kuishi muda mrefu kwa furaha, shughulika na stress. Kuna mtu ananielewa? Shughulika na, sisemi uishi maisha ya kutokuwa na stress, huwezi kukwepa. Jifunze kumudu. Manage your stress. Manage your stress. Wewe mtu amekukosea, unakaa naye moyoni kwako muda mrefu, wakati hata hajui kwamba hujamsamehe. Oprah Winfrey aliwahi kusema, nilikuja kugundua nina nguvu nilipomsamehe mtu ambaye hajawahi kuja kuomba msamaha. Wengine hapa mnataka paka mtu aje akuombe. Naomba nikwambie, hatuwasamehi watu kwa faida yao, tunawasamehe watu kwa faida. Kuna mtu ananielewa? Kuna watu wengine hujawasamehe, maisha yao yanaendelea tu. Na hamna kitu kigumu kama kutokumsamehe mtu akataka mambo ya muhimu mabaya, alafu unashangaa ukienda mtandaoni anafanikiwa. Ndio amenunua gari, amepata watoto, anaolewa. Wewe umeweka kinyongo tu, utakufa. Utapata mangozi, mashida ya ngozi, unashindwa kuenjoy chochote. Uko na mpenzi wako, Mungu amekupa mume, lakini hamu hakuna. Kila siku unapiga fake orgasm. Kwa sababu hauna hamu, inabidi umfanye ili agundue hivyo hivyo. Unalia kilio kile, kumbe hamna kitu. Fake. Ukuta wataalamu wa saikolojia sisi ukiangalia vibaya unajua sasa unataka fake wewe. Lakini mwenzako yule ajui, anajua kila siku anashinda. Kumbe hamna kitu, unajua kabisa wewe bila. Bila.
Hisia hakuna, kwa sababu umebeba vitu, una maconflict na wazazi wako na ndugu yako, umewaweka moyoni tu. Waachie maisha yaende. Wewe maisha yako yanakuhitaji wewe kuliko watoto wako wanakuhitaji wewe, ndoto zako zinakuhitaji wewe. Kuna mtu ananielewa?
Yes.
Sasa ngoja nimalize, nikupe nafasi ya kuuliza maswali, lakini naomba nikwambie vitu vichache ambavyo vitahusiana na mahusiano yako ili uweze kuboresha afya yako ya akili. Jambo la kwanza kwenye mahusiano na ndoa, huko tuliko na magirlfriend na maboyfriend na mashosti, hakikisha ukitaka kuboresha afya yako ya akili, hakikisha unashughulika na kitu chochote ambacho kinayaumiza mahusiano yako. Deal with that. Wewe unajua mpenzi wako analalamika nini, au wewe unajua risk za mahusiano yake. Shughulika. Shughulikia kitu kinachokuumiza, kinachoumiza mahusiano yako. Mume wako analalamika humpikii. Kama anapenda kupikiwa, mpikie. Usiseme mfumo dume, yeye ndo anataka hivyo. Wengine labda hatutaki kupikiwa, wewe mpikie, yeye ndo anataka. Labda wako analalamika anataka unyenyekevu, anataka ushuke. Shuka. Si unataka mahusiano mazuri, shuka. Wengine mnapambana na akina baba hapa. Mwanaume usipambane naye, mwanaume hajaumbwa kihisia, naomba Mungu ameumba sio wa hisia. Ndio maana anaweza akakuumiza na bado anataka sex. Unashindwa kuelewa kwa nini. Sisi hatujaumbwa kihisia, sisi hatujaumbwa kihisia, nyewe ndio mmeumbwa emotional being. Kwa hiyo mtaumia. Kwa hiyo usitafute ugomvi wa mawe wakati unakaa kwenye nyumba ya vioo. Shuka, just be honest, just shuka. Kwa sababu unataka mahusiano. Naomba nikwambie wengine hapa mna marafiki zenu hawana mahusiano, wanakushawishi vibaya, lakini wewe unajijua kabisa wewe you are a family woman. Yaani wewe moyo wako unataka mahusiano, ndoa na watoto. Alafu una marafiki zako wengine ni mapanyabuku. Wao washavunja mahusiano, hawataki, wanakwambia wanatoka huko. Wewe unafikiri wewe watii siku moja uone. Kuna watu ambao wameumba kama kuku wa kienyeji, awe na mahusiano asiwe na mahusiano, maisha yanaenda, biashara inaenda, yeye akipata hela maisha yanaenda. Lakini unajijua wewe sio wa hivyo. Wewe hata upate hela, hata upate nini, unatamani mahusiano. Kuna akina mama hata hana mtu yoyote, akiwa na hela hajali hata mwanaume, maisha yanaenda. Kuna wengine sio hivyo, hata ufanikiwe upate cheo, ndani yako unajihisi you are nothing bila mume. Sasa nyenyekea, tii hiyo ndoa, kwa sababu unajua kabisa bila hiyo ndoa wewe utakufa. Kuna makuku ya tofauti. Hivi umeshaona kuna wale kuku ambao wanadonoa watoto wao? Yanataka kukaa yenyewe ingawa yameshatotoa. Ila kuna wale kuku ambao hataki kukaa mbali na watoto na vifaranga vyake. Wewe kama unajijua ndio hivyo, jali ndoa yako. Usipate ushauri wa wajinga, watakupotosha. Mengine yashakubuu stress, yamesha yako kwenye HSDD. Hayajali tena mambo ya tendo. Wewe mwenyewe hapo unataka kuwa close na mwenzako. Jali vitu vinavyoumiza mahusiano yako. Tafuta muda na watoto wako. Biashara ni kitu kizuri sana, lakini usiruhusu pesa na mafanikio yakakutenga na watoto wako. Whether una ndoa au una ndoa, Mungu akikupa watoto wako, kuwa close nao. Ninyi ni wanawake tofauti na sisi. Mwanaume anaweza kazaa hapa akaacha akaondoka, akaenda kazaa kwingine akaacha akaondoka. Ninyi hamuwezi. Be close to your children. Kaa waambie unawapenda. Kama una historia yako ngumu, wafundishe watoto wako kupitia historia yako. Waambie watoto wako wa kike, mimi nimekuzaa wewe kabla sijaolewa, sio kitu nafurahia, lakini sitamani na wewe uwe upite mimi nilikopita. Kuna mtu ananielewa? Fundisha watoto wako kupitia historia yako. Namba 2, usiruhusu historia yako iharibu future yako. Yamkini huko hapo unanisikiliza, historia yako umependeza hapa, lakini historia yako kimeo. Yaani historia yako mbaya. Unadanganya tu maisha yako, lakini unajua kabisa historia yako mbaya. Lakini naomba nikwambie, usiruhusu historia yako iharibu kesho yako. Yamkini umetoka kwenye familia ambayo baba na mama hawajawahi kuwa pamoja. Kila mtoto ana babake. Usiruhusu na wewe upite mle mle, hapana. No, say no to that. Sema mimi nitakaa, nitaolewa na nitafanya maisha yangu na watoto wangu kwa baba mmoja. Wengine tuko hapa unajiona kabisa, naomba niongee na hii kwa uchungu. Wengine mko hapa unajiona kabisa historia ya wazazi wako inarudia kwako. Kuna mtu ananielewa? Unanisikiliza na unaona kabisa historia ya wazazi wako inarudia kwako.
Mama yako alikuwa na watoto watatu, wanne, baba tofauti, na wewe tayari una wawili au una mmoja na unajua kabisa hauolewi na huyo mtu. Kwa hiyo kuna possibility na wewe utazaa watoto kadhaa. Yaani unaona kabisa historia inakuja. Wengine wazazi wenu hawakuoana na wewe tayari unaona kabisa unapita mle mle. Au wengine wazazi wenu walivunja ndoa zao na unajiona tayari na wewe unapita mle mle. Inakuuma, lakini you have nothing to do. Naomba nikwambie, ukiona hivyo usifikiri ni jambo dogo. Kuna wengine tuna hizo laana. Kisi kwenye saikolojia tunaita TGP, Transgenerational Pattern. Pattern ambazo unaziona zinapita kwenye familia, ukizichora zinatembea, unaona kabisa babu alikuwa hivyo hivyo, mama akawa hivyo hivyo, mandugu zake mama wako hivyo hivyo, na mimi naenda mle mle. Ukiona hivyo ndugu yangu, hilo jambo sio la kisaikolojia, hilo jambo la kiroho. Kuna mtu ananielewa? Mimi ofisini kwangu na namba za watu watatu, na namba ya mganga wa kienyeji, na namba ya shehe, na namba ya watumishi kwa maombi. Kwa mtu nikishamuona kitu chake kinatembea, namwambia na namba tatu, nikupe ipi? Kwa mganga, shehe au maombi. Na akichagua maombi naanza naye mimi kwanza kumuombea. Hizi vitu sio za, hizi vitu inaitwa TGP, Transgenerational Pattern. Wengine mnaona watoto watano wa nyumba moja wote wamezaa nje. Familia ya wote watoto wa kiume kwenye hiyo, wa kike wanaolewa, wa kiume wote hawaowi. Alafu nafikiri ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida, inaitwa TGP. Ile TGP ukipeleka kwenye imani inaitwa curse. Unajua curse? Laana. Sasa nenda kwenye dini zote huko utaona laana zinakwenda mpaka kizazi cha ngapi? Inakwenda cha kwanza, inapenya cha pili, inakwenda cha tatu, inafika cha nne ndio inaisha. Sasa shida iko hapa, wewe kwenye familia yenu mara nyingi unajua watu wa kizazi cha pili, ukijua sana mpaka cha tatu, cha nne hujui. Wiki iliyopita amekuja mtu mmoja ofisini kwangu. Mimi natoa psychological services kwa kama kampuni mengi Dar es Salaam, including Vodacom. Mama mmoja amekuja na mume wake ofisini kwangu. Yule mama yake amejiua kwa kufunga tu kanga mbili, akafunga kwenye nondo ya dirisha, akakunja miguu, akajinyonga. Sasa yule binti anaumia sana kwa sababu mama kwa nini amejiua? Ametusomesha kwa kuuza mchicha baada ya baba yetu kufariki. Tulitaka sasa hivi sisi ndio tumefanikiwa tumtunze mama yetu, amejiua. Nikamvuta mume wake nikamwambia kama huyu mama amejiua, kuna possibility kwenye familia yao yeye sio wa kwanza, kwa sababu watu hawajiui hivi hivi, inakuwa ni chain pattern. Akamuuliza mkaka, mkaka akasema mama ni wa kwanza kwetu, hamna mwingine amejiua. Nikamwambia usiamini kitu. Si mnaenda kuzika Iringa, tafuta mjomba kaka yake na mama muulize. Alivyotoka Iringa akarudi akaniambia mjomba amemwambia mama ni watano kwenye familia na damu yao kujiua. Sasa umeshaona pattern eh? Unanielewa ninachofundisha? Kwa hiyo nikamwambia hii kitu sio ya kisaikolojia, hii kitu shughulikia kama spiritual issue. Kwa sababu una watoto wa kike na una mke ambaye ametoka kwenye damu ile ile. Kwa hiyo yoyote katika watu wa kike kwenye hii, na nikufundishe kitu ambacho hujui, hizi pattern kwenye familia zichunguze kwenye familia yenu, hazirukagi gender. Ukiona inatembea kwa watoto wa kike, haiendi kwa watoto wa kiume. Ukiona inatembea kwa watoto wa kiume. Sasa pata muda leo ukitulia, waza huko kwako, unaweza kukuta ziko nyingi tu. Na nyingine zinakuja kama picha ya afya ya akili, kama kujiua au kurukwa kicha, alafu kumbe unakuja kugundua ni kitu ambacho kipo kwenye familia yako. Kwa hiyo jaribu kuboresha vitu ambavyo kwenye familia yako au kwenye mahusiano yako havitokusumbua na kusumbua akili yako. Kuna mtu ananielewa? Lakini jambo la tatu, hebu boresha namna unavyolea watoto wako, kwa sababu kuna watu wengi, wamama wengi wanakuja ofisini ambao wana changamoto za afya ya akili zimetokana na watoto wao, namna ya malezi. Usimlee mtoto wako kama mfalme au queen. Mlee mtoto wako kama mwanajamii wa kesho, kama mke wa mtu kesho, kama mume wa mtu kesho. Kuna mtu ananielewa? Lea watoto wako kama wafanyakazi wa kesho na kesho kutwa. Usilee mtoto wako. Kuna wengine kwa sababu wewe ni single mother, basi unataka umlee ili asije akajuta kutokuwa na baba, kumbe unamharibu. Lea mtoto wako kama kesho atakuja kuwa mume wa mtu au atakuja kuwa mke wa mtu. Na ninyi akina mama mlioko hapa wenye watoto wa kiume, andaa mtoto wako kuwa a man. Unanielewa? Mnadili na vitoto vya kiume. Kitoto cha kiume kinalelewa na mama, mende akitokea, mende, mende.
Alafu mama unategemea mkwe hapo wakati hamna kitu. Junior anaogopa mende. Hamna kitu hapo. Lea mtoto anayekuja kuwa a father kesho. Lea mtoto ambaye anakuwa a man kesho. Sio lea mtoto sileki tu. Kama una baba huko nyumbani kwako, tafuta kaka yako awe father figure kwake. Au kama una baba, tafuta mtu awe father figure, mtu kuweza kumuonyesha masculinity, namna ambavyo wanaume wanatakiwa wawe. Unanielewa? Watu wengi wananiuliza kwa nini sasa hivi changamoto ya LGBTQ imekuwa kubwa? Ni kwa sababu ya watoto ambao wanalelewa bila misingi. Mwisho wa siku wazazi wanapata shida. Baba mmoja akaniambia, taifa likiniona kwa nafasi yangu linaniona mimi nimefanikiwa, lakini Mauki mimi nimefeli. Nikamwambia umefeli kwa nini? Akaambia watoto wangu watatu wana shida hii. Nikamwambia pole mzee, lakini malezi. Mwisho wa siku maumivu yanakuja kwako kwa vitu ambavyo umefanya wewe mwenyewe. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ngoja nikupe kitu cha mwisho alafu uniulize maswali kama yapo. Jambo la mwisho litakalokusaidia especially kwenye uchumi, ninyi akina mama ni vizuri niwaambie, pamoja na yote, kati ya vitu vya kusaidia kuboresha afya yako ya akili ni kujisaidia wewe mwanamke kuwa na kipato. Tunaelewana? Yamkini ni mfanyakazi au yamkini unafanya biashara, ni vizuri kuwa na kipato. Lakini usiruhusu mchakato wa kipato. Mmeshamaliza kushangaa? Wanawake wananifurahishaga, wanashangaana wenyewe kwa wenyewe. Usiruhusu mchakato wa kutafuta kipato ukunyime muda na familia yako. Tunaelewana eh? Naomba nikuulize swali rahisi sana. Familia, baba na mama wanaweza wakawa walevi, lakini naomba nikwambie, ni nani akiwa mlevi kupindukia familia inaweza ikaharibika? Ni baba au ni mama? Swali la pili, baba na mama wote wanaweza kuwa wameajiriwa, wanafanya biashara, wako busy sana na hawapatikani nyumbani. Ni yupi kati ya baba na mama anapokosekana zaidi nyumbani madhara yanakuwa makubwa? Kwa hiyo pamoja na kiu ya mafanikio, usisahau nafasi yako wewe kwenye mahusiano na ndoa ni tofauti na mwanaume. Tunaelewana?
Hallelujah.
Nafasi yako ni tofauti. Hakikisha unafanya kitu kinaitwa work life harmony, yani ubalance mambo ili uweze kupata kipato, lakini vile vile familia yako iweze kuwa stable. Madhara kwa familia yako ni makubwa unapokosekana. Yaani unafahamu, ngoja mimi nimekuwa mshauri wa ndoa miaka mingi, nimekuja kuconfirm mwanamme anacholeta kwenye ndoa au kwenye mahusiano na mwanamke anacholeta kwenye ndoa kwenye mahusiano hata siku moja sio 50-50. Yaani mwanaume akileta sawa na wewe ndoa inaharibika. Yaani utakuja kugundua contribution ya mwanamke ni kubwa, hujawahi kuiona. Na ndio maana nikiongea na wanaume wangu wenzangu nawaambiaga tuheshimu tu nafasi ya wake zetu na wanawake zetu, kwa sababu nafasi anayoweka kwenye mahusiano ni kubwa. Hivi umeshawahi kugundua mwanamke yoyote aliyeolewa akifariki mume wake akai muda mrefu? Ngapi amegundua hicho kitu? Wale mliwahi kufiwa na mama kabla ya baba mnakubaliana na ukweli. Kwa nini baba anakaa muda mfupi mama akifariki? Mwanamme hajaumbwa kukaa peke yake kwenye mahusiano. Single anaweza, lakini akishaingia kwenye nini? Mahusiano, hajaumbwa kukaa. Angalia familia ambayo baba alifariki, mama amebaki. Mama anatwanga miaka, ana afya nzuri. Nilienda kufundisha kanisa moja pale Dar es Salaam, nikakuta kuna kwaya ya mama wajane. Kwenye ile kwaya wa mama ni wazuri bana, wamependeza, wanaimba. Nikawauliza, mbona mmependeza hivi? Wabinti hapa wanatamani kuingia kwenye hii kwaya, lakini sasa ile kwaya ili uingie lazima mume wako afanye nini? Yaani kigezo cha kujiunga kwenye ile kwaya lazima mwamba asepe. Na nimekuja kugundua sio wajane wote wana huzuni, sio wajane wote wanalia, sio wajane wote wana machungu kwa sababu wamefiwa. Kuna Wengine wana huzuni kwa sababu watoto wao wameondokewa na baba yao, lakini sio wao. Kuna mtu ananielewa? Kwa nini? Kwa sababu ya mahusiano waliokuwa wanaishi. Kuna kampuni moja ya madini walinipa contract ya kwenda kuongea na wake za mabosi wao watatu wakubwa waliokufa kwenye ajali wote kwa pamoja. Nikaenda kwa, na nilipewa contract niongee na mama na watoto. Nilivyoenda kwa wa kwanza nikaongea na mama na mtoto. Nilivyoenda kwa yule wa pili akaambia, Dr. Chris, umelipwa? Nikaambia ndio. Akaambia siongea na wanangu. Nikaambia vipi kuhusu? Akaambia mimi niache, niko sawa, sina shida. Mimi niko, wewe ongea na watoto wamepoteza nani? Baba yao. Mimi niko. Ukitaka nikusainie kwamba umeongea na mimi ulipo, leta nikusainie umeongea na mimi, lakini mimi niache. Nikaumia kwa sababu nilijua shida ilikuwa kwenye mahusiano. Mama mwingine akaniambia, Mauki, mume wangu ni mtu mkubwa serikalini, amefariki nikiwa Muhimbili. Watu wa ofisini kwako wizarani walikuwa wanakuja wanaleta kadi zimeandikwa get well soon boss, get well soon baba, get well soon. Anasema wakiondoka tu nazichoma, nazichana. Nikamwambia kwa nini ulikuwa unazichana? Akaniambia kitu kigumu sana sitaka nikisahau. Akaniambia Mauki, je, ange get well? Yaani maana yake haya yote niliyokuambia yangekuwa yanaendelea. Hizi shida zote nilizoleta kwako zingekuwa, yani je, ange get well? Nikamwambia mama, usihofu, nimekuelewa. Maana yake yule mama, yule baba kufariki kwake lilikuwa ni Kuna mtu ananielewa? Uchumi ni mzuri sana, kufanikiwa ni kuzuri sana, mitaji ni mizuri sana, lakini usiruhusu iwe chanzo cha maumivu yako. Mahusiano ni mazuri sana, lakini usiruhusu yawe chanzo cha magonjwa yako. Kuna maisha baada ya maisha, si mnajua? Kuna kitu kinaitwa majuto, na bahati mbaya Mungu alivyotuumba majuto hajawahi kuwa mtoto. Majuto kila mwaka ni nani? Kama kuna mambo unaweza kuyabadilisha kwa kusikiliza hapa, badilisha kabla hujafika kwenye majuto. Mahusiano yako, malezi ya watoto wako, kazi yako na afya yako. Asante kwa kunisikiliza.